Mtazamaji wa Manara TV, na tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo tarehe 16 kitapigwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba mwenyeji akimkaribisha Yanga Afrika. Na hii sasa inanifanya mimi David Felician kutafuta wachezaji wa zamani ambao wamepiga sana dabi hii ya Kariakoo. Leo nakuletea MZEE Sunday Manara ambaye yeye alikuwa mchezaji wa Yanga Afrika enzi hizo, naye ni miongoni mwa watu ambaye amefanya sana, ameshiriki sana dabi za Kariakoo. Mmoja wapo ni kuifunga sana Simba Sports Club. Sasa leo tunakwenda kuzungumza naye atukumbushe japo kidogo enzi zake ilikuwaje mpaka akawa anafunga sana Simba Sports. Mzee, shikamoo.
Marhaba, habari za saizi?
Salama kabisa.
Ni kweli mchezaji wa zamani, lakini si kama nilikuwa nimeifunga Simba, na mimi vile vile nilikuwa nafungwa wakati mwinginewe.
Ndio.
Kwa hiyo huo ndo mpira na ndo sifa ya mpira, kukubali kufunga, kufungwa na wakati mwingine kudroni.
Ndio.
Kwa hiyo ni kweli mchezaji mpira wa zamani na nimecheza kwa kiwango cha juu sana katika nchi hii na nimecheza mechi dabi nyingi zisizopungua nafikiri kama 5 hivi au 6 kitu kama hivi.
Ndio.
Na najua uchungu wa dabi maana yake nini, maandalizi yake na nini. Na sasa hivi wenzetu wako tofauti kidogo na sisi zamani.
Ndio.
Sisi Yanga na Simba tunakutana mara moja kwa mwaka, au saa nyingine hata ikipita miaka miwili tunapita mara moja. Maana yake hamna mtu alikuwa anakubali kufungwa na mfumo ulikuwa hauko hivi.
Ndio.
Lakini sasa hivi kila mwaka tunakutana Yanga na Simba labda mara 3 au mara 4.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuelewa mnapokuwa mnakutana baada ya miaka miwili au mwaka mmoja mara moja, maandalizi yake yanakuwa vipi na ukifungwa uchungu wake unakuwa vipi.
Sawa sawa.
Tofauti kwa zamani na sasa hivi.
Hapo pengine ungemfafanulia mtazamaji tofauti yake ilikuwa vipi mpaka mnakutana mara moja kwa mwaka?
Kwanza mfumo wa zamani ulikuwa haupo katika ligi kama hivi sasa.
Ndio.
Na wakati huo ilikuwa Yanga na Simba maarufu, lakini maarufu yake umeisha sana Dar es Salaam na watu wakaribu na Dar es Salaam. Sasa hivi Yanga na Simba imetapakaa karibu nchi nje, nchi nzima, na inavyoendelea mbele inakwenda mpaka kuwa bwana Afrika nzima na Mashariki na Kati zaifahamu Yanga Simba.
Ndio.
Halafu mfumo wa ligi ulikuwa haupo sasa hivi home and away. Ilikuwa ni wakati mwingine timu zinakusanya pamoja zinakwenda katika kituo kimoja, alafu unacheza knockout. Hiyo knockout maana yake ukifungwa umetoka, ukifungwa umetoka. Kwa hiyo ukitoka hapo tena hamkutani mpaka mwaka mwingine. Kwa hiyo watu wenzenu kama mmefungwa watawazomeeni mwaka mmoja, miaka miwili. Na kwa hiyo na mkijua hili maandalizi yake yanakuwa ni ya muda mrefu kujiandaa ili huo mwaka mtakaocheza mshinde nyie na nyie mstarehe kwa sema wenzenu.
Ndio. Ndio. Lakini hapo hapo kwenye dabi yenu hiyo, wewe ndiyo mchezaji ambaye Yanga Afrika ulikuwa ukiwaumiza sana kichwa Simba Sports ambaye alikuwa watani na ulikuwa ukiwafunga funga sana. Siri ilikuwa nini hapo MZEE Sunday?
Sikuwa mimi peke yangu mwenye uwezo, tulikuwa na wenzangu wengine kama kina Sembuli, kina Dilunga, Abdurahmani Juma. Bana, sisi hatua yetu kubwa ni kwamba tulilelewa na Yanga African kwa muda mrefu, na Simba vile walikuwa na wachezaji wao kina Kibadeni, Wile Mwajibe, kina Mambo Sasa, nao vile vile walilelewa na klabu ya Simba. Kwa hiyo kulelewa katika wachezaji mpira wanapokuwa muda mrefu katika klabu wanapata uzoefu mkubwa sana.
Ndio.
Na uzoefu huu ndo tofauti ambayo sasa hivi wachezaji sasa hivi ilipo. Sisi tulikuwa tumezoeana sana katika mpira mle, wachezaji wenzangu. Tumekaa zaidi ya miaka 7, miaka 8, tunajua namna kukimbia, tunajua namna kupasiana, tafsiri ya mpira tunajua huyu ana maana gani, maana gani. Sasa hivi wachezaji wetu hawapati nafasi hizo. Hawapati kulelewa na walimu wenyewe kwanza hawajui maana ya kulea wachezaji maana yake nini. Mimi nikiwa mdogo mafunzo mengi nimefundishwa na Young African wakubwa waliokuwa wamenitangulia.
Ndio. Ndio.
Bwana, namna kutoa pasi, namna kutoa ball control, namna ya kushuti, namna ya kujiamini. Na kwa hiyo tulikuwa na wenzangu nikiwa nao pamoja katika mafunzo hayo, tukienda watu tuliozoeana tunakuwa rahisi kutafuta goli kwa njia hiyo. Mimi nimeacha mpira kucheza timu ya taifa au labda karibu na Yanga na karibu mwaka 1982. Mwaka 82 mpaka leo ni takriban nafikiri kama nitakuwa nikosei Kama 40.
Kama 40. Miaka 40.
Miaka 40. Hapa katikati kutoka miaka 82 mpaka huu mwaka leo wamepita wachezaji wengi sana.
Wengi sana wamepita wazuri, lakini bado watu wanakumbuka habari ya Sunday Manara, sio kwa sababu labda ingine, isipokuwa ni kwa sababu wanaona kitu ambacho sasa hivi hawakioni, na hili ni kwa sababu tulilelewa. Hili kosa hili ndio kila siku ninawashauri viongozi wa timu hizi Yanga na Simba, lazima tujiimarishe katika kutafuta wachezaji wa kuwalea wa B. Hapo ndipo tutakuwa tumecheza mpira mzuri. Lakini hawa kununua tunawakubali ni wachezaji wazuri sana na tunakubali, lakini hawatuachii vipaji vyao kwa watu wetu. Kwa hiyo ina maana wakiondoka wataondoka na vipaji vyao tu. Kwa hiyo ni hasara.
Sawa sawa. Lakini kipindi hiko wakati unafanya vizuri kuna jina ulipewa la kompyuta. Sisi huku zamani huku kwa kizazi chetu hiki tunapenda sana kutumia majina ya wachezaji wenzetu Ulaya. Wewe ulipewa jina la kompyuta, ilikuwaje mpaka wakakupa jina la kompyuta?
Kwa kweli sababu kubwa ya kupewa jina la kompyuta hata mimi mwenyewe binafsi sijui. Mimi nilitukizia tu tumemaliza mechi Afrika Mashariki na Kati Zanzibar, tumekuwa mabingwa wa Tanzania, Young African mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Mtangazaji bila shaka aloshuhudia zile mechi bwana, yeye alikuwa anajua wakati wa kompyuta maana yake nini, na akiatafsiri akiona kama bwana Sunday ule mpira unacheza imekuwa kama vile labda kuna hicho chombo cha kompyuta wakati sisi hatukijui, ndio akili yake inavyofanya fast haraka haraka na inavyotoa maamuzi. Nisikizia tu mimi kila mtu alosikia radio anaita kompyuta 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 kompyuta, mpaka leo nimesikia hata nimebaki na hilo jina, lakini kwa kweli chanzo chake sikijui.
Ukijui kabisa.
Baadaye ndo nikajua kompyuta maana yake nini. Wakati hata kompyuta nilikuwa sijui maana yake nini.
Sawa sawa. Ina maana kompyuta zilikuwa hakuna.
Kompyuta zilikuwa hamna, isipokuwa nilikuja kugundua kama katika baadhi ya kompyuta zinatumika katika zana za kijeshi au airport, sehemu nyeti nyeti ndio ilikuwa inatumika sana. Lakini katika jamii ya mitaani ilikuwa kompyuta haijulikani.
Na wewe ulipokeaje?
Mimi sikuipokea, ilikuwa kama jina lilobatizwa mimi mwenyewe sijui maana yake nini. Kwa hiyo niona jina tu limekaa vizuri vizuri basi. Lakini na mtu anapokuta jina ukilikataa litakuwa la kwako, ukilikubali litakuwa la kwako.
Sawa sawa. Lakini hapo hapo wakati unautwanga unaucheza kabla hujakwenda safari yako Ulaya, Simba hawa hawa inasemekana Simba hawa ndio waliofanya njama ya wewe kukufanya ukaondoka Ulaya. Eti ni kweli na ilikuwaje?
Ni kweli, lakini ilikuwa ni riski.
Okay.
Kwa sababu Simba walifanya jambo lile, hawakulifanya kwa maana kutaka kunipendelea. Walifanya kwa kuwa nilikuwa nafanya karaha fulani katika mechi zile za Yanga na Simba. Sasa ile jambo likapelekea kwamba huyu akiondoka kwetu sisi kutakuwa na unafuu fulani.
Na unafuu
Na ilikuja timu kutoka Norway inaitwa FC Molde. Hawa walikuwa ni wageni wa Simba. Nakumbuka team manager wa Simba wakati ule alikuwepo mwindi mmoja akiitwa Amije Fakrudin. Ndio alikuwa amewashawishi ile timu kuja hapa. Na walivyocheza hapa na Simba, Simba walifungwa. Mechi ya pili ikawa Young African na FC Molde uwanja wa Taifa. Young African ilikuwa wale wachezaji mastaa wengi wa timu ya taifa walikuwa timu ya taifa walikuwa hawapo. Kwa mimi nilikuwa ni moja katika wachezaji ambao nilicheza mechi ile kwa Young Africa na tukafunga 3-1. Kufunga 3-1 nilicheza bahati nikapata kufunga magoli mawili na nyingine nikatoa pasi. Na nilicheza vizuri kwa kweli ile mechi. Kwa hiyo yule manager wa kizungu no, alikuwa akiitwa jina lake Jack Johnson. Alimuuliza, bwana huyu mchezaji huyu nani? Akamwambia bwana mchezaji huyu bwana mchezaji wao wanamtegemea sana Yanga Sunday Manara, lakini anatusumbua sumbua sana. Bwana sasa mimi namtaka. Sasa bwana fanya mpango, mimi nitakusaidia bwana umchukue muondoe. Kwa hiyo ndio chanzo chake kikaanzia hapa. Siku ya pili nikafuatwa na wapenzi wa Yanga ambao ni rafiki zake Amujeni wa Simba. Akaja akaniuliza kama bwana utataka kwenda nje. Nikamwambia basi nitakubali. Siku ya tatu yake ambaye bwana kweli kwa utakubali basi nenda passport yako Kilimanjaro Hotel, iko passport nani tiketi yako ya ndege. Kweli nilipokwenda Kilimanjaro Hotel na passport yangu nikatoa nikaonyesha, wakaniambia kuna tiketi yako hapa inakwenda Denmark. Kwa hiyo ndio ikawa safari yangu ya kwanza Dar es Salaam, Nairobi, Nairobi, Copenhagen, Copenhagen, Denmark, Odense.
Nikamkuta yule manager kule akanipokea vizuri, ndio tukaanza safari zangu za kwenda katika majaribio nchi mbalimbali za Ulaya.
Sawa. Vijana wengi wanaogopa sana kucheza mpira Ulaya. Kwako ilikuwa haina ugumu kiasi hiko?
Kwa kweli kwangu mimi ilikuwa ni jambo ambalo sikuliona ugumu wake, isipokuwa wakati nakwenda ilikuwa ni mwaka 1976.
Ndio.
Kumbuka 76, tofauti kati ya mtu wa Ulaya au mzungu labda na Mtanzania wa wakati ule ilikuwa tofauti ni kubwa sana, ya maisha, ya fikra, ya uwezo, ya kila kitu. Kwa hili ni athiri sana. Bado nilikuwa mshamba sana wakati nakwenda kule Ulaya.
Ndio.
Bwana, hata kukaa na wazungu 4 5 hivi nilikuwa naogopa, siwezi sawa. Lakini jambo ambalo walinipa msaada kuweza kulikabidhi, kuweza kula vizuri, discipline nzuri, bwana, maisha. Kwa hiyo mwaka 76 ni miaka mingi sana ambayo labda takriban sasa hivi nakaribia miaka zaidi ya 50.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo geni kwangu mimi.
Ndio. Na ni mchezaji gani ambaye kati baada ya kwenda Ulaya alikuwa rafiki yako sana ambaye huwezi kumsahau mpaka leo?
Kwanza nilivyokwenda kule Ulaya nilipata challenge nyingi sana.
Ndio.
Moja ya challenge yangu nilipelekwa katika majaribio ya kwanza Copenhagen, nani meneja yangu alikuwa anatoka Copenhagen.
Ndio.
Majaribio yangu ya kwanza mimi nilipelekwa Sevilla, Spain.
Ndio.
Nikasema Sevilla. Wale Sevilla Spain kwa kuniona ile hali nilikuwa nayo, hata nilifanya majaribio nilikuwa tayari nimeonekana kama nitakuwa siwezi kuwasaidia kuwafaa.
Ndio.
Kwa hiyo wakashauri kwanza nikae kwa muda alafu nirudi. Yule meneja yangu hajakubali, akaniambia hawa wamekosea, akaniambia tutakwenda zetu Faransa.
Ndio.
Tukaenda sehemu moja Sochaux, Metz kule.
Mm.
Nikafanya mazoezi, wale mabwana wakanikubali, lakini wakanipa kiwango, sema nikitaka nikae pale na team B na kiwango cha malipo cha yule manager kwa kidogo, hawajakubaliana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akaniambia tuondoke tu zetu tukafanya mazoezi alafu tutapeleka timu zingineyo.
Mm.
Kwa hiyo ndio mara ya mwisho nikapelekwa Holland. Nilivyokwenda Holland, siku nilofika Holland
Ndio.
nafanya mazoezi wakanikubali sana. Lakini siku ile ile nikapewa simu, baba yangu amefariki Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikashindwa kukaa kule Holland, nikawalazimisha mimi lazima nirudi, huyu ni babangu mzazi, lazima nikashuhudie. Kwa kweli tulikosana kidogo na yule sababu bwana baba shafariki tayari muda mrefu, taarifa imekuja na wewe sasa hivi ushakutosha kubalika hapa na gharama tumeingia nyingi. Nikamwambia hapana bwana, huyu ni babangu mzazi, lazima nirudi na wajibu wa kwenda angalau nikashuhudie kaburi lake liko hapo. Kwa hiyo siku ile mimi nikalazimisha lazima nirejee Tanzania.
Mm.
Kweli nilivyorejea, kabla kurejea Tanzania nikawachia ahadi wale walionifanyia interview, mimi nitarudi kwa gharama zangu mwenyewe, lakini haitochukua muda mrefu.
Mm. Sawa.
Wale mabwana akakubali, sema utakaporudi tutakusaidia, lakini si nafasi yako kwa sababu season imefika, hatuwezi kuiacha wazi, itabidi tuchukue wachezaji wengine.
Mm. Ndio.
Mimi nikarudi siku ile nikachukua tiketi ya ndege KLM mpaka Dar es Salaam hapa, nikapata taarifa mzee kafia Kigoma huko, nikaenda mpaka huko nikakuta mzee kumbe alipata stroke, hajafariki.
Okay, okay.
Kwa hiyo taarifa zilikuja zilikuwa tofauti. Kwa hiyo nikamzoa na ndugu zangu wengine, nikamleta mpaka hapa. Ndugu zangu wakaniambia sasa bwana mzee, mradi tutamuuguza sisi hapa, wewe rudi. Ndio nikawapigia simu Holland. Bwana Holland akasema bwana, sasa tunakubali uje, lakini timu ambayo nafasi tulikuwa nimekupa imeshachukuliwa na mchezaji mwinginewe, isipokuwa hapa kuna timu ambayo ndio hiyo Heracles ambayo ilikuwa katika tebo ya ligi ni wa mwisho, wamefungwa karibu mechi zote na timu zote.
Mm. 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 Okay. Ndio, ndio.
Bwana, lakini sasa hivi wanahitaji center forward ambaye labda wewe kama watakukubali tutasaidia. Nikasema nitakuja, nikaenda kweli.
Ndio.
Wale mabwana wakanifanyia interview wakanipenda.
Ndio.
Ikawa mechi yangu ya kwanza baada ya kupata kibali cha kucheza mpira, nacheza na Heracles na PEC Zwolle.
Ndio.
Hii ni timu iko mpaka leo PEC Zwolle vile vile katika mji wa Zwolle.
Ndio, ndio.
Hii mechi Mungu alinishikia vizuri, bwana, tuliwafunga wale 4. Bwana, mimi nilifunga 3 na hiyo goli nyingine nikatoa pasi. Ule mji wa Almelo ambao ndio timu ya Heracles ipo, wazee mpaka leo hiyo siku wanaikumbuka. Maana yake walishangilia, walipiga ngoma, wakiona mtu mweusi katoka wapi, bwana, asa mpira namna ile pale.
Eh. Eh,
Ikawa nimekuwa star mkubwa kwa siku moja.
ndio.
Bwana, wakatu wakaja familia Kidachi kuja kuomba klabu, anasema kuanzia leo huyu bwana asikae hoteli tena. Huyu bwana mimi na mke wangu tumekubaliana tunakaa naye nyumba moja na tutamwekea chumba chake yeye na chumba cha mgeni wake utataka kuja.
Eh, ndio. Sawa sawa.
Sisi tutampeleka mazoezini kila siku na tutamrudisha, tutampikia, tutamfulia, tutamtunza kama mtu wetu.
Ndio, ndio.
Basi ndio ilivyokuwa namna hiyo tena, nikawa tena mimi pale star mkubwa, kila mechi kija najitahidi kufunga funga goli, na mpaka hii miaka karibuni,
Ndio, ndio.
baada ya muda kidogo kupita, baada ya kutoka huko nikaenda Marekani, kutoka Marekani nikaenda Austria, kutoka Austria nikaenda Dubai cha mpira. Nilivyorudi nyumbani nikakaa miaka ikapita, nafikiri zaidi hata miaka 10 au 15 hivi kapita kitu kama hivi.
Ndio.
Safari moja nikaenda Holland kutembea.
Okay.
Hii kutembea kwangu Holland ilikuwa ni ziara tu ya kwangu mwenyewe binafsi.
Sawa sawa.
Nimetoka Austria nikaona bora nikatembelee klabu yangu ya zamani Heracles. Nilipofika pale nikaenda katika cafeteria ambayo ya klabu, nikakuta wanazungumza zungumza mambo ya mpira zamani zamani, kundi cha watu. Ya bwana, kuna mchezaji yule Sunday Manara. Wengine wanasema bwana Sunday Manara ameshakufa. Wengine wanasema yuko hai. Basi katika ubishani ubishani ikapelekea watu kuja kuniuliza, yani kuja kuzungumza.
Ndio.
Nikaambia hapana, Sunday Manara jamani hajafa, mimi ndio Sunday Manara. Wakacheka sana, akaniambia wewe huwezi kuwa Sunday Manara bwana. Wewe Sunday Manara? Wewe unafanya mchezo na Sunday Manara? Mimi nimekaa pale najaribu kuwashawishi, jamani mimi ndo Sunday Manara. Ambia kwanza Sunday Manara hakuwa hivyo. Bwana, wewe Sunday Manara hapa, waulize watu hapa, mechi yake ya kwanza ilikuwa hivi, mechi ya kwanza. Sasa wale watu tumebishana zaidi ya kama dakika 20, jamani ndo mimi. Wala wakanipa maswali, wewe kama ndio Sunday Manara, hebu tuambie timu ilikuwaje?
Ndio.
Bwana, watajia majina wachezaji mpira wa zamani wale fulani fulani fulani. Ah, wewe umehadisiwa, unakaa hapa Holland, wewe umehadisiwa tu. Kila nikiwahadisia wale mabwana hawaamini.
Eh.
Jamani, ndio mimi Sunday Manara, hebu tuambie ilikuwaje hivi, nawatajia sahihi kabisa walivyotaka wao.
Ndio. Eh.
Maana hazikuwa siku nyingi sana za kuweza kusahau.
Eh. Eh.
Wale mabwana akasema, wewe bwana, mimi najua kabisa kama wewe unakaa hapa.
Ndio.
Baada ya muda ikawa sasa yale maneno yametoka katika kuambizana yani kuzungumza mpira, wanakuwa wamekasirika kama niwafanyia bwana uhuni, nawafanyia uhuni.
Eh. Eh.
Wakaanza kusema neno ya kejeli ya kunitukana tukana, wewe mshezi, tunatoka hapa hapa Amsterdam, unahangaika tu hapa na maisha.
Eh.
Bwana, basi mimi nikanyamaza kimya. Akatoka mtu mmoja akasema, bwana we, akaja akanifuata, wewe kuna unasema Sunday, wewe ndio Sunday Manara? Nikamwambia ndio mimi Sunday Manara. Ngoja, mimi namjua aliyokuwa mtu mmoja attendant ana attend wachezaji mpira, yupo bado, tampigia simu aje tumuulize, maana yake atakuwa anakujua sana maana yake.
Eh. Ndio.
Nikamwambia sawa. Akapigiwa simu yule bwana akasema, mimi Sunday Manara mjua alikuwa rafiki yangu sana, nimeshasikia amekufa huyo muongo, lakini mimi nakuja huko.
Sawa.
Yule bwana akatamsubiri pale, mara kweli akaja na gari lake, akafika pale, akaja akasema yuko wapi huyu hapa? Wakaniangalia, siku hizo nimeshanenepa nepa sana.
Eh.
Akasema huyu ndio Sunday Manara huyu, muongo mkubwa huyu, sio huyu.
Ah, ah.
Akawasha gari lake moto akaondoka.
Ehe.
Alivyoondoka akafika mbele akakumbuka, akasema ngoja, maana nikaona gari narudi reverse, huu nimerudi mpaka pale.
Eh. Eh.
Akauliza wewe kweli Sunday Manara? Nikamwambia ndio mimi Sunday Manara. Wewe Sunday Manara? Nikamwambia hebu tuone mikono yako. Nikamuonesha mikono yangu. Akasema ah, ndio yeye kweli, ndio kweli.
Ah. Ah. Ndio kumbukumbu ikarudi hiyo eh.
Akasema ndio kweli. Akasema ndio kweli, ndio yeye, nilikuwa namfunga mimi viatu kata baridi huyu.
Ah. Eh, eh.
Kwa hiyo zama zile zilikuwa za ujana, walifurahi sana pale, tukacheka, tukanywa, tukapeana madresi, nikapewa za watu wengine ambao tumepotea potea habari zao, na wao wakapata habari zangu, taarifa zangu. Wakauliza basi tumeambiwa umekufa. Nikamwambia mimi niko mzima bwana.
Ndio.
Bwana,
Kwa taarifa za uzushi zilikuwa zilitoka kule, sio hawakuzipata huku, walizusha.
kuna watu waliongeza chumvi tu.
Na okay, sawa.
Kwa hiyo haya ni baadhi ya matukio ambayo nayakumbuka katika maisha yangu ya mpira ya Heracles.
Mm. Mpaka leo.
Na baada ya hapo wale watu wamekuwa wengi marafiki zangu mpaka leo bwana, na tunawasiliana vizuri, tunapelekeana clips, hata hizi clips za miaka ya karibuni hapa ya timu za Yanga na Simba zilivyokuwa zikipokelewa.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Eh.
Bwana, mimi niliwa challenge wale nikamwambia bwana, huu mpira wetu unaweza kuwa ni mdogo kwa hivi sasa, lakini sasa hivi tunakwenda mpira utakuwa mkubwa sana, kwa sababu mpira unatengenezwa na himaya ya watu.
Eh. Ndio. Ndio.
Angalia Simba walivyopokelewa, alafu angalia na Yanga walivyopokelewa. Kwa hiyo wao, nyinyi Waholanzi hapa hamna uwezo kwa watu wengi kama hawa. Kwa hiyo sisi hawa watu ndio watatusogeza mbele katika mpira.
Na hapa ulikuwa ukiitwa kompyuta. Kule hakuna jina lolote la utani walikupa kule?
Yako mengi bwana, mengine ya kashfa, maana yake anaitwa Muli, mara pengine bwana Kunta Kinte.
Kama Kunta Kinte. Walikuwa na mashabiki au viongozi?
Yalikuwa watu wengine wakinitukana nao wenyewe furahi, maana yake kwa kweli mimi nilikuwa wakati ule Waholanzi Miaka ya 7 mpaka 78 watu weusi walikuwa hamna.
Eh, ndio.
78, 79 walianza kuja watu weusi ambao ndo hawa Antilles na Suriname kule Holland, wakitoka katika makoloni yao, walokataa kuwa kujitawala, wakakubaliwa waje Uholanzi wapewe uraia.
Ndio.
Ndio baadaye vizazi vile vikazaa kina Gullit, wakina Ruud Krol na wengine.
Ndio.
Lakini kabla huko kulikuwa Wadachi hawana watu weusi katika timu katika ligi zao.
Sawa. Hiyo safari ya Ulaya, turejee hapa. Wakati unacheza dabi Simba na Yanga, ukiwa unafunga funga Simba, si nafahamu hizi timu huwa wana kawaida ya kupanic. Lakini ajabu rafiki yako mkubwa alikuwa ni King Kibadeni Mputa. Kwa nini alikuwa King Kibadeni?
Kibadeni alikuwa ni mchezaji mpira mzuri sana. Alikuwa anatusumbua sana na mbio nyingi sana, alikuwa mwepesi. Na kwa kweli ilikuwa anatishia timu yote inacheza na Simba nguvu zake Kibadeni. Ni bahati mbaya tu viongozi ambao wako sasa hivi wa Simba hawajui thamani ya Kibadeni kwa Simba ilikuwa kubwa kiasi gani. Wangemwekea heshima au na adabu au wakamtunza vizuri, kwa sababu ilikuwa ndio alama ya Sunderland mpaka ya Simba. Hakukuwa na mchezaji mwingine ambaye mwenye alama kubwa kama Kibadeni. Kibadeni alikuwa, sisi tukikabana naye tunajua tukimzuia Kibadeni tumeizuia Simba nzima. Na hiyo ndio ilikuwa dhamira zetu. Na kweli mechi Yanga na Kibadeni tunacheza na rafu, tunapigana makumbo na nini, lakini tukitoka nje ya uwanja bwana, tumemaliza, ni rafiki yangu na sio rafiki yangu, yule ni ndugu yangu. Mpaka leo tuna urafiki wa undugu mkubwa sana katika familia yake na familia yangu.
Ndio.
Hata ikitokea shughuli za anaozesha mwanae, basi mimi ndio nakwenda kusimamia ile ndoa. Na kadhalika.
Sio maadui.
Sisi sio maadui, sisi tumeamua tu kuchagua rangi ya njano na kijani, na wengine wamechagua nyekundu na nyeupe.
Ndio.
Sisi ni watani tu, wana wajadi ambao tunashindana katika utani, katika mabaraza yetu tunakaa tunazungumza meza moja, tunakula pamoja, tunacheka pamoja.
Wajaji.
Sasa hivi wamekuja watu wanafikiri sisi ni maadui, na wanakuja wakati mwingine manake hatujui wametoka wapi, wameusikia mpira wapi, wamekuwa wao ndo wanakuwa na gharama kubwa ya uadui kuliko sisi.
Ndio.
Hii hapana, mimi na Kibadeni hatuwezi kuwa hata siku moja maadui. Bwana, bwana, wala hatuna uhasama wowote.
Ndio.
Lakini sisi ikitokea tuko mpirani tunashindana kimpira, na hii tabia hii sio mbaya, tafika maendeleo yanakuwa mazuri baada ya kushindana. Hiyo ndio hali yetu.